Kijipu uchungu ni
Maishia hapo hapo.
Nikome vipi? Hebu
tukutumbue.
Ishia hapo hapo.
tukuone bwana we.
Hebu niache bwana wewe. Unanigusagusa nini?
Hebu ona jamani.
Wewe vipi bwana wewe?
Kuhusu nini?
Eh? Wewe unataka nini kwani?
Wewe ndio mwenye kukurupuka kuja kwa nyumba.
Hey.
Yaani
Makubwa.
Makuu ya nini tena?
Habari zenu jamani.
salama.
Salama.
Mbona mnakuwa wazito kuitika midomo mmeweka nini?
Unatafuna mirungi.
Mmetafuna nini?
Uko ngamu ya kula njiwa.
Ehe, we mwenzangu nakutafuta kule kumbe upo huku. Nimepita pale na kuona. Kwa hiyo sasa hivi upo huku.
Mama vipi? Wewe unamuelewa.
Hivi kwa nini Latifa wewe mnafiki?
Bora anani unampangia mtu sehemu pa kukaa.
Kwa nini wewe mtoto mnafiki sana? Ha? Yaani unafiki mpaka umepitiliza.
Hapana.
Sasa ninachotaka mimi nataka kitu hichi. Uko upande wa Mama Latifa?
Yaani mimi unajua
Na Latifa nani sasa?
Nani mama Salama au upo kwangu?
mimi
Ndio hicho tu ninachotaka.
Sasa unapokuja hapa usichokielewa jina langu wewe sitaki ulitaje wewe.
yaani
Utakuja kumkanda huyu wewe.
subiri nikwambie.
Nimekuja kiustaarabu, nataka niondoke kiustaarabu.
Kwanza sijui hilo dole lina nini?
Ah, wewe ukija kistaarabu.
Ehe, wala halikuhusu.
Usitafute kuminywa, usitafute kuguswa, usitafute kufanywa nini.
Wala halikuhusu. Hapa tunaongelea hivi. Wewe uko, kwa hiyo umekuja kupanga harusi ya mumeo na wewe.
Hebu ongea na
Mwana kamati pati tu.
Jamani.
jamani, kuhusu nini?
Michango afikiri ya kamati midogo.
Yaani unafiki kazi sana. Unafiki.
Unajua ananipressure mimi nikimwangalia.
Sasa nisikilize. Kama umeingia upande huu, ubaki upande huu wala usinitafute. Upo bibi wewe?
Anakutafuta unatoa hela babu wewe.
Sasa mimi nikutafutia wa nini
Haya,
Ehe.
jamani wewe Mama
anakutafuta wa nini?
Mimi sijakataa asinitafute.
Hasani?
Kama amekuja kupanga harusi ya mke mwenzake, asinitafute. Akipata tatizo la aina yote wahe.
Sijaja kupanga harusi, sijaja kufanya nini.
Na anapata tatizo la nini
Shoga yako si Mama
Nimekuja na yangu
unayotaka wewe?
Salama. Sasa hivi shoga wewe si umehamia tena kwa Mama Salama.
ila isipokuwa. Sasa basi nipe pumzi niongee. Wewe si umekuja kuniuliza?
Uongee nini? Ehe, uongea, ongea wewe.
Aya, ongea basi wewe, ukimaliza niongee mimi.
Ongea. Jamani.
Nikianza kuongea mimi na yeye anaongea.
Sijawahi kuona.
Ndio wewe aone leo ndo mara ya kwanza.
Dada wewe ni mnafiki, dada wewe.
Dunia hii utawezi kuyaona yote, dunia pana
Dunia kizungumkuti.
Oh mama nisaidie mume wangu si nini, leo yupo huku kwa mtu ambaye aliyemuunganishia mume wako mwanamke.
hii. Ndio kampa dawa sasa.
Wewe dada wewe, kuwa hata na moyo wa haya, roho ya aibu. Mpaka nimekuchoka.
Unajua nakustai.
Sio unakustai, wewe ndio unayekustai.
Haki ya Mungu mimi nakustai kwa sababu nikisema nikuamulie nikuongelee maneno ambayo nitakuongelea wala hutonisalimia.
Nakwambiaje? Wala unistahi, ila wewe ndio unayekustahi.
Kwa sababu gani nikwambie kitu Mama Hasani? Yaani mimi na wewe, yaani mpaka nimekuacha ujue una mapungufu.
Ahe, sawa, si ndio?
Yaani mpaka nimekuona wewe kwangu huna maana, nimetoka huko mguu pande mguu sana, nimekuja kwa Mama Salama, nimemuona kabisa ananifaa.
Sawa mimi.
Si unanielewa? Kwa hiyo wewe huna maana kwangu. Kama umetukuta, ulikuwa unapita, si ulikuwa unanitafuta, basi ndio hivyo. Naomba fanya mambo yako, mimi niache.
Leo hiyo.
Ndio hivyo.
Leo wa kuongea wewe.
Ndio hiyo leo unaijua wewe.
Basi haina shida. Mimi wala sikohoi tena. Wewe endelea na Mama Salama.
Sasa mbona wana yanaendelea kukutoka?
Endelea na Mama Salama.
Mimi nabaki kukuangalia tu.
Muangalie tu, maana mimi naona ananichosha. Mimi ndo nishabaki naye. Yaani kubaki naye ndo nishabaki naye.
Basi kwa hiyo sasa hivi
Kwani kwanza leo mbona kwanza umekuja kinyonge sana, unaumwa?
wala hata siumu, kwani hata nikiumwa wewe dokta?
Mbona umeficha hilo kono uko umelificha?
Hata nikiumwa wewe dokta.
Huu mkono mbona umeuficha?
Maana kama una kijipu uchungu ni
We koma, ishia hapo hapo.
Nikome vipi? Hebu
tukutumbue.
Ishia hapo hapo.
tukuone bwana we.
Hebu niache bwana wewe. Unanigusagusa nini?
Hebu ona jamani.
Wewe vipi bwana wewe?
Kuhusu nini?
Wewe unataka nini kwani?
Wewe ndo mwenye kukurupuka kuja kwa nyumba za watu.
Wewe hivyo leo ndio unajiongelesha wewe mnafiki. Yaani Latifa wewe ni mnafiki. Yaani wewe ni bonge la mnafiki. Na hata huyu Mama Salama vile vile utamgeuka. Mimi nakwambia wewe ni mnafiki.
Wewe hujui kama unafiki siku hizi kazi.
Wewe
Wewe ni mnafiki Latifa. Hata huyu Mama Salama leo hii
Unafiki ajira.
una yuko mshakunaka.
utamgeuka.
Ajira za watu.
Nakwambieje, bakini na unafiki wenu na wewe kuanzia leo
Ndio
Wewe hebu njoo kwanza, geuka.
mguu.
Wewe usipende kuniongelea mimi.
Wewe kwa hiyo unatakaje?
Wewe usipende kuniongelea wewe.
Usiongelewe wewe nani?
Wewe.
Usiongelewe wewe nani?
Wewe.
muonyeshe, mimi
Mama Latifa wewe nani?
Wewe Frimea
nakuaminia shoga yangu.
Eh?
wewe.
Mama Latifa huyu
Freemason.
Freemason wewe.
Mama
ushamsahau tena.
Freemason.
Latifa tena.
Huyu Mama Salama, Mama Latifa yuko huko.
Mimi kwanza sina dili na wewe, na dili na huyu. Wewe
Sasa sio kwangu kuja kutamba wewe kama slay.
Tena unamuogopa mkubwa mwenzio.
sio mkubwa mwenzangu.
Mkubwa mwenzio tena unamuogopa.
Sio namuogopa nakuja kwako kwa sababu wewe ndio mnafiki, unatugonganisha vichwa.
Unadili na mimi mtoto mdogo mdogo.
Wewe
Nagonganisha vipi?
Ugonganisha vichwa mimi na hivi tuna
unatugonganisha.
Kwa ina maana wewe mna mama ushoga.
ushoga. Wa nini?
Kwani wewe una ushoga na
We.
Mungu Baba,
huyu? Si leo tu
Hey.
Mungu Baba, Mungu Baba.
umejipendekeza. Wewe Mungu Baba nini mnafiki mkubwa wewe.
Hebu gonga kwanza.
Mungu Baba.
Baka kagonga.
Mnafiki. Mnafiki mkubwa wewe.
Pambe hatari.
Aisee, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu.
Leo ushawahi kuona imegongwa na adui hiyo? Leo inaamsha adui kagonga tena da bibi.
Tena mama. Utabaki na roho yako hiyo hiyo.
Mama Salama.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani uwe na Mama Salama.
Mnafiki mkubwa, wala sitamani.
Haya, kwanza leo na njoo uwe
Ulikuwa unatamani.
Lakini kwenye haki mimi naongea, kwenye haki.
shoga yangu. Unaongea haki ya nini wewe? Unaongea haki gani wewe?
Mama Salama.
Unajua vinachekesha eh?
Wewe mama Hasani, shida nini kwa watu asubuhi asubuhi?
Alafu tena hadi anagonga tano, wewe unamuelewa?
Mimi nimepita zangu kule na kuona huyu bibie.
Anatamani na yeye. Haya basi tukae
Ehe.
Huyu huyu.
tuendelee na majadiliano.
La, bwana niache tena usinikalishe naondoka zangu
Wewe
Wanakugonga tu.
mimi.
unasikalisha wewe nani? Umekuja kwa nyumba zetu ulivyo una busara.
Sky, Sky.
Tumkalishe huyu.
Wala hujui.
Bwana hebu niache.
Tumkalishe.
Weka hapo.
Mwanani, hebu niache bwana.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa hapo.
Kaa chini.
Wewe vipi?
Takutumbua mdudu.
Wewe kwenda huko.
Kaa chini watakutumbua na wewe.
Oh. Ushakutumbuliwa mdudu live.
Mimi nimepita zangu kule
Wewe umepita hapa kuna njia wewe, nimeziba hapo sasa hivi.
kwa barabarani.
Barabarani wewe inamhusu nani babu wewe?
Wewe una barabara ya TANROADS.
Mwangalie mwenye mama mkwe wangu.
Pumbavu. Kwa herini, kwendeni watu.
Wapi? Wewe mama njoo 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 njoo.
Huyo! Oh!
Iyo!
Muone ovyo.
Unaenda wapi? Hebu njoo mama.
Na ukiamka asubuhi chana nywele babu. Kitu gani? Takutumbua jipu mimi.
Nywele laini kama kashako.
Ah. Nyie watu sio. Tifa.
Masani leo kakosha. Yaani katika umbea wenu sasa nilikuwa na mawazo.
Tifa. Eh.
Leo yule dada alivyokuja kanifurahisha kishenzi. Wewe ungemwacha basi tumkamue yule mdudu.
Ah.
Ana mdudu yule.
Angeisha yule tungemtibu na mambo mengine angeendelea. Yule angepewa tiba mbadala.
Huyu maskini. Wewe una mdudu unakaza kutembelea kwenye majumba watu, unatafuta nini wewe mdudu wa minyo utafutie watu lawama.
Hawa anatafuta dawa
Ah.
Eh?
alikuwa.
I say, sasa mama Salama, ujue yule bwana ni adui bwana.
Jamani nyie.
Ujue mimi leo nimefurahi sana.
Nimegonga yule si mtambo, umeamini kwamba yule mchawi.
Alafu mnagonga kabisa na mchawi.
Mchawi ana ubongo wake una fomati. Kuna saa unarudi duniani, kuna saa unaondoka. Haya, nampa tano ananipa. Wewe unamuelewa yule.
Huyu kaenda kuanga kwenye bati ambalo sio lake.
Eh.
Yaani kajikuta kadondoka pu.
Wa Tifa, yule mama mkwe alafu unamshikashika nywele zile eti.
Eh.
Mama
Nimemshika mama nywele laini mwenyewe nikiza mtoto wa kike safari na apate nywele za bibi yake.
Ah, I say, alafu
Nywele zake nzuri sana, yaani nazipenda sana nywele za mama wangu.
kwa staili hii kweli unataka uje umchukue mtoto wake yani
Laini.
kwani inahusiana nini?
akooe.
Mama mkwe akiwa kichefuchefu naona mchefua.
Inahusiana nini? Mapenzi mapenzi niniliu niniliu.
Eh?
Mama mkwe mapenzi mapenzi. Mapenzi hujui kama yana nguvu kuliko mama mkwe.
Ah, kudadadadeki walai. Yaani nyie mmemwamshia mtoto wa watu, nyie mna madhambi nyie.
Si katukuta tunaongea mambo yetu.
Eh.
Ye kaja ya kitu gani?
Alitakiwa awe mpole. Sasa anavyonichamba maana yake nami wala hata sijamchamba wala sijamwambia hata maneno mabaya wala maneno ya karaha, kwa sababu najua bado ni mama mkwe.
Ujue ile wakati unamwambia hivi toa dole lako nyuma, afu analificha hivi. Toa dole
Alificha.
Sijui kalifunga uchawi.
mimi mpaka nimeishiwa.
Wewe dole hata kama ndo dole lina mdudu, wewe lile ngachifu umeliona.
Eh.
Lile ngachifu enzi hizo tunasoma sisi vile vingachifu kwa vinauzwa shilingi 50.
Mm.
Enga
Mpaka sasa hivi.
chifu la yule naye. Ndio pale nilipoamini yule
Aliyofungia ile.
Wewe ile ngachifu sasa hivi imetoka 500,
naye muenga.
Mm.
ngachifu ya maana ukishika kama kitaulo fulani ukijifuta unateleza lile lile, ukijifutia lile unachunika uso.
Eh.
Wewe umeliona ile ngachifu alofungia dole.
Ah, ila nyie watu wabadi sana nyie. I say, naomba nikamtafute saizi
Nani hebu
Wewe
huko aliko.
kamtafute kwa maana pale
kamtafute tu.
Najua.
alipo
Maana sijui anaemea wapi. Na hisi atakuwa mtaa wa pili ule
Mm.
anatafuta kujishusha sukari tu.
wa naniliu.
Maana sasa hivi ukipandisha pressure sasa unajishusha sukari.
Wewe nenda
Nendeni mwambeni akafanya vipimo vya sukari pia.
Au sio?
Asije akajishusha sukari yake kwa sababu ya mambo ya sio maana, sio kwa na maana.
akapata stroke.
Mimi ngoja ngoja ngoja, hivi anakaa wapi hapa nielekezeni?
Usijifanye kwake upajui babu wewe, usituchoshe sisi.
Nenda mtaa Magembe, si Magembe, si mtaa nini kule ndo anakokaa yeye.
Karibia na kuamsha kuna kwa Tabata pale.
Mshengena, Mshengena.
Ah, bondeni kule. Poa.